Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Tuendelea na darasa yetu hii ya kitabu cha Al-Adhkar Muntakhabu min kalami Sayyidil Abrar sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika mlango wa salamu ambao ndani yake lipo tawi hili la kutaka idhini mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu. Tukiendelea nayo kuhusu mambo ya idhini, tumefikia katika hadithi warawaina fi sahihaihima, tumepokea katika sahihi zao mbili, yani sahihi ya Imam Bukhari na Imam Muslim rahmatullah alayhima, an Abi Dharr radhiyallahu anhu, natokana bwana Abi Dharr, Mwenyezi Mungu amwie radhi, wasmuhu Jundub, Jundub jina lake inaitwa Jundub. Wakila Burairu, wengine wanasema inaitwa Burair, bidhammi alba'i, be ilikuwa na dhamma, tasghiru burru, tasghiru burri ni tasghiru ya jina la bur, Burair kama kiburu kidogo, buru ni sampuli ngano ile. Waarabu pia majina ya maajabu maajabu nao. Unafahamu? Yanaitwa huyu Jundub bin Junada, sahaba Jundubun bin Junada, mwisho kuna te marbuta. Na huko ndani anasema waqila innahu burbur bimuwahadataini, wengine anasema inaitwa burbur, haitwi nini Burair. Manake zote kila kwanza ni Jundubu, wengine anasema Burair, wengine anasema burbur, bimuwahadataini madhmumataini, be zote zina dhamma, burbur wa muhmalataini, zisizokuwa na re, zisizokuwa na nukta, sakinataini, re mbili hizo zisizokuwa na nukta, zenye sakna, biwazni hudhud, burbur kama hudhud. Huu ndio Uislamu bwana. Majina ya watu yanadhibitiwa mpaka na shekeli zake na maneno, ndio lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu kila kitu kinadhibiti. Basi anasema qala, amesema huyu Abi Dharr, huyu Al-Ghifari, huyu ndio mwanzo alomwamkia Mtume sallam, kamwamkiza Kiislamu, kamwambia asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtu wa mwanzo Abu Dharr Al-Ghifari, Jundub bin Junada. Qala, basi amesema kharajtu lailatan min al-layali, nimetoka katika usiku miongoni mwa usiku misiku ile usiku. Fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama yamshi wahdahu, pindi nimuone Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anakwenda peke yake kwa miguu. Mashaa maana mtu amekwenda kwa miguu. Basi anakuta amekwenda peke yake, anakwenda kwa miguu, wahdahu, peke yake. Alafu Mtume wa Mwenyezi Mungu hana mlinzi, hana bodyguard. Faja'altu amshi fi dhilli al-qamar, na mimi nikaa nakwenda kwenye kile kivuli cha mwezi kile, nakwenda kwenye kivuli cha mwezi. Nitegemea mwezi umemkalia wapi? Jaribu kutizama ndani ya sherehe humu, sijaona ala angetusaidia. Limradi anasema fajaltu amshi fi dhilli al-qamar, na mimi nikawa nakwenda kwenye kile kivuli cha mwezi. Faltafata Akageuka Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faraani, akaniona. Faqala man hadha, sema nani huyu? Faqultu Abu Dharrin, hakumwambia jina lake, kusema Jundubu, sema Abu Dharrin, akamwambia mimi ni Abu Dharrin. Warawaina, na tumepokea fi sahihi Muslimin, katika sahihi ya Imam Muslim rahimahullahu, an Abi Qatadata, natokana huyu Abi Qatada huyu Al-Harith ibn Rabi'i radiyallahu anhu, Al-Harith ibn Rabi'i Mwenyezi Mungu amwenye radhi, fi hadithi al-Maidhaati, katika hadithi ya Maidhaa. Abi Qatada huyu alitoka jicho huyu kwenye vita, katika miongoni mwa vita aliyopigana Mtume sallam, huyu alitolewa jicho lake nje kabisa linaning'inia hivi. Mtume sallam akalichukua kwa mkono wake mtukufu sallallahu alaihi wasallam, akalirudisha pahala pake lile jicho lile, likawa ndio jicho kali kweli kweli kwa kuona kuliko lililokuwa lijapatwa na maafa, kwa sababu ya miujiza yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu mimi na wewe tunasema sawa sawa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamfanyia amalia, haijatumika mkasi wala uzi wala sindano wala kijiko katika vyombo vya operation vya amalia, kalirudisha jicho lake vizuri mahala pake, nikawa jicho lipatikane na athari mali limetoka, ndio likawa kali mno kuliko lilikuwa lijapatwa na maafa kwa miujiza yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu ati Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa kama mimi na wewe. Hawa mburumatari kweli kweli hawa wanacheza na Mungu hao. Haki ya Mungu anacheza na Mungu hao. Haya, huyu ndio Abu Qatada, jina lake Al-Harith ibn Rabi'i, anasema hadha ahadu man qila fi ismihi, ni hii moja katika yaliyosema miongoni mwa jina lake, imesema kwamba anaitwa Al-Harith ibn Rabi'i. Abi Qatada radhiallahu anhu fi hadithi al-Midhaa, katika hadithi ya Midhaa al-mushtamil, hadithi yenye kukusanya ala mujizatin kathiratin li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, katika miujiza mingi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa ala jumali min fununi al-ulumi, na katika jumla ya fununi za ilmu. Hadithi hii inakusanya jumla ya fununi za ilmu. Anasema Imam Nawawi rahmatullah alayhi, qala fihi, amesema ndani hadithi hiyo Abu Qatada. Hapa hadithi hii imeletwa kipande kidogo, lakini kuna sherehe alafu atatueleza. Tupo hichi kipande kidogo kimeletwa hapa. Asasema qala fihi, akasema ndani hadithi hiyo Abu Qatada, huyo Abu Qatada radhiyallahu anhu, farafaa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'sahu, akainua Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam kichwa chake. Faqala man hadha, sema nani huyu? Qultu, huyu Abi Qatada anasema, nikasema Abu Qatada. Hakumwambia jina lake Al-Harith ibn Rabi'i, mwambia Abu Qatada, kataja ile kunia yake ile, sawa. Qultu, al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi anasema wa nadhairu hadha, na mfano na mifano ya kama hii aliyotaja ya huyu Abi Dharr na hii ya Abi Qatada, kathiratun, anasema mifano mingi sana. Kwa sababu na sababu yake mtu kutaja kunia yake asilitaje jina lake, alhajatu ni haja, wa adamu iradati iftikhari, na kukosekana mtu kutaka kujifakhiri ati kwa jina lake, kuna Abi Qatada ndio jina langu la ufahari, limwache nilitaje nimwambie Mtume wa Mungu, sio fahari, kajua atamtambua mara moja tu. Bali wengine wamepewa hizi lakabu zao, hizi kunia zao wamepewa na Mtume sasa, kama Abu Huraira. Abu Huraira akapewa na Mtume sana kwa sababu kile kijipaka chake kaitwa Abu Huraira. Lakini humo alikuwa bwana mmoja yule bwana Mahmud, ukimwita Abu Huraira kwa mkali kweli kweli. Angelikuwa lao katulizana kidogo kichwa chake angelifurahia jina hili Abu Huraira. So nimefanyishwa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pote na mbali nalipokea na mimi tena Abu Huraira alikuwa akiwa babake chakula. Sasa Mtume akampachika jina mwita Abu Huraira.
Akilisikia mwenyewe anakuwa mkali kweli kweli. Nishakufa, Mungu amrahamu. Kwa naye hapa msikitini. Bwana Mahamud. Allah arhamu. Basi hii hadithi ambayo hadithi mbili humu ndani ya sherehe anataja, anasema aliposema kwamba rafa an-nabii sallallahu alaihi wasallam ra'su, akainua Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam kichwa chake. Sababu lamma zahama Abu Qatada Rasulullah sallam, huyo Abu Qatada alipokuwa kaanza kusongana na Mtume sallam, kama kumenyana menyana, kushinda, mbona kansogelea namna hivyo huyu mtu, mfahamu eh? Fi lailati, katika usiku athalitha, usiku wa tatu. Hakutaja usiku wa tatu wa mwezi gani. Wa huwa ala rahilati, na Mtume sallam yuko juu ya kipando, ima ngamia. Rafaa an-nabii sallam rasahu, akainua Mtume Mwenyezi Mungu sallam kichwa chake. Waqala man hadha, akasema nani huyu? Qultu Abu Qatada. Abu Qatada akasema radhiallahu anhu, akasema mimi akasema Abu Qatada, huyu ni Abu Qatada radhiallahu anhu. Qala, akasema mata kana hadha masiruka minni, ulikuwa vipi mwendo wako maketokea kati gani wewe uko na mimi umeniambata nyuma huu umeniganda? Qultu ma zala hadha masiri mundu al-laila, anasema kuacha kuwa muda huu tokea usiku, naisha kama usiku ulivyoanza, Allahu alam. Qala hafidhaka Allahu bima hufidhtu bihi nabiyuhu sallallahu alaihi wasallam, akuhifadhi wewe Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho nimehifadhiwa nacho kwa kitu kama hicho, nabiyuhu, mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndio hapa imetoa te hapa, te hii mabsuta ikiwa ipo basi itakuwa imerudi kwake Mtume sallam. Ikiwa hakuna te basi itakuwa hafidhaka Allahu bima hafidha bihi nabiyahu sallam. Hii ndio nusu yangu ilivyo, kwamba ikiwa hivyo basi itakuwa Mwenyezi Mungu hakuhifadhi kwa kile alichomhifadhi kwa kitu kama hicho mtume wake sallam, kamwombea dua kubwa kwa kweli. Na hii ndio pupa yake Mtume sallam. Kila mtu katika umma huu Mtume sallam anampendelea awe kama lao, ingekuwa inawezekana kila mtu awe nabii, basi Mtume angeomba ya Rabbi mjalie awe nabii huyo, lakini haiwezekani. Lakini hiyo ndio pupa yake Mtume sallam, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hiyo ndio sifa yake Mtume sallam. Hataki kumwona yoyote katika umma wake anapatwa na tabu, nafsi yake inaumia. Sio mimi na wewe, nafsi zetu zilikuwa zinafurahi mwingine akipatwa tabu. Bora binyo binyo kidogo, tutapata kutulizana sisi kidogo kibinyo huyu. Watu matata kweli. Asa Mtume sallam ni rasulu rahma, mtume wa rehma huyu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mtume wa rehma huyu bwana sallallahu alaihi wasallam. Basi kamwambia dua kubwa kweli kweli, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kwa kile ambacho amemhifadhi Mwenyezi Mungu mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hifadhi kubwa hiyo. Mwenyezi Mungu kamteremsha aya ndani ya Qur'an, anamwambia wallahu ya'simuka minan nasi, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na watu wewe. Sasa inatosha tu dua kama hiyo, akampachikia naye akamwambia Mwenyezi Mungu akuhifadhi kile ambacho Mwenyezi Mungu amemhifadhi nabii wake. Mwambia dua kubwa Abu Qatada akamwambia. Wasayati dhikru alhadithi, huyu bwana Muhammad Siddiqi rahmatullah alayhi anasema mwenye sherehe hii al-Adhkari ambayo inaitwa Al-Futuhat Ar-Rabbaniya, anasema nini? Wasayati dhikru alhadithi bi absati min hadha, itakuja hadithi hii kwa ukunjufu mno kuliko ukunjufu hapa, kadokoa tu kidogo. Fi babi du'ai al-insani liman sanaa ilayhi ma'rufa, kuna mlango kwa mbele, babu du'ai al-insani, mlango wa kuomba dua mtu, liman sanaa ilayhi ma'rufa, kwa yule ambaye amemfanyia wema. Mtu kakufanyia jema, sasa wewe sunna muombe dua. Uko mlango mbele yetu inshallah taala. Hii hadithi anasema ataija kuikunjua, ataitoa kwa sherehe ambayo ilikusanya miujiza mingi hadithi hii.
Tayib, wanatakallamu thamma, na tutazungumza hapo ala jumali min fawaidi alhadithi insha Allah taala. Tutazungumza katika jumla ya faida ya hadithi, Mwenyezi Mungu akitaka mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Mwenyezi Mungu atudirikize basi tuipate hadithi tufaidike nayo eh. Tayib, ويقرب hadha min hadha ma rawainahu fi sahih Muslim, na inakurubia min hadha, wayakurubu min hadha, na inakurubia kutokana na haya tuliyotaja ya hadithi ya Abi Dharr kutaja kunia yake na Abu Qatada kutaja kunia yake. Sasa na nyingine hii ma rawainahu, ile tuliyopokea fi sahihi Muslimin, katika sahihi ya Imam Muslim rahmatullah alayhi, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Wasmuhu, na jina lake Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhrin, jina lake Abdurrahman ibn Sakhrin, kwa swali khe na re, Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu anhu, ala al-asahi, kwa kauli iliyokuwa asah, maana muqabil al-asah. Pia kuna kauli qawi kwamba jina jingine sio hilo, Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qal, amesema Abu Huraira, qul, Abu Huraira huyu katika ahlu sufa, wale walala hoi maskini wale walikuwa taabani wakikaa katika sehemu ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, nyuma ya msikiti. Wengine wanasema walikuwa watu 80 na kitu, wengine wanasema 100 na kitu, wa idadi itakayokuwa, lakini hawa watu walikuwa taabani nafsi zao, masikini, hawana mbele hawana nyuma kwa uwezo, mpaka kwa wamefikia wana nguo moja tu, nguo ile ambayo ndio wanavaa ndio hiyo hiyo ya kulalia, hiyo hiyo ya kufanya ibada, nguo ina matobotobo, wakiswali wanazibia zibia kwa mikono yao, ridwanullah alaihim. Sasa huyu Abu Huraira alikuwa katika kundi hilo, lakini amekaa muda mfupi sana, akawa katika kundi la wale almukthiruna waliopokea hadithi nyingi kwa Mtume sallam. Miaka mitatu tu yeye kakaa kwa Mtume sallam Madina, miaka mitatu tu, lakini akawa katika kundi la wale wenye kuhifadhi hadithi nyingi kwa Mtume sallam waliopokea. Lakini kuna mwingine amepokea nyingi kweli kweli, lakini hajasikika hadithi zake kuliko hao almukthirun. Sahau ile jina lake, kamtaja katika Majmaul Ahbab. Kwa hiyo Abu Huraira miaka mitatu tu, na akaombewa dua na Mtume sallam, ikiwa anachokisikia anakihifadhi akimtoki. Kawa mzuri sana katika kupokea hadithi na Mtume sallam, kichwa chake kizuri. Alikuwa hoi hai maskini, lakini Mungu amjalia kuwa mwanachuoni. Fahamu eh? Hiyo ndio fadhila yake nzuri katika nyosha katika Muhajirina. Ndio maana akawa katika hali. Basi huyu miaka mitatu tu kapokea hadithi nyingi sana kwa Mtume sallam. Huyu anasema qultu ya Rasulullah, akasema ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ud'u Allah an yahdiya umma Abi Huraira, muombe Mwenyezi Mungu amuongoe huyu mamake Abi Huraira. Kwa mahali shahidi akutaja amuongoe mamake Abdurrahman bin Sakhrin. Abu Huraira anasema qultu, nikasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ud'u Allah, muombe Mwenyezi Mungu an yahdiya umma Abi Huraira, amuongoe, amuongoze, amtende na Uislamu mamake Abi Huraira. Abi Huraira anajua Mtume sasa akiomba dua Mungu atampokea tu, asakapenya kwenye mlango huu. Ndio ud'u Allah an yahdiya umma Abi Huraira, muombe Mwenyezi Mungu amuongoe huyu mamake Abi Huraira radhiallahu anhu. Wa dhakara alhadithi, Abi Huraira kataja hadithi ila an qal, mpaka akafika kusema farajatu, nikarejea nyumbani. Fakultu, nikasema ya Rasulullah. Farajatu asema ina maana karudi kwa Mtume sallam. Farajatu, nikarudi au nikarejea. Fakultu, nikasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qad istajaba Allahu da'wataka, hakika amejibu Mwenyezi Mungu dua yako uliomba. Wa hada umma Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amemuongoa mamake Abi Huraira, alhamdulillah, akaingia ndani ya Uislamu kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mimi mara nyingi sana nakumbuka nilipokuwa niko Tarim kule Hadhramaut, kulikuwa kuna mwanafunzi mmoja, sijui yule ana asili ya Kihindi lakini yuko South Africa, lakini nafikiri wazee wake walikuwa wako nchi jirani South Africa, sijui nchi gani, Sawa hizi nchi.
Libya, Namibia,
Sijui akhi, hakuna lazima kuijua hiyo nchi.
Zimbabwe.
Sijui Namibia, sijui wapi, sasa wallahi. Lakini huyo jamaa yeye anasoma Darul Mustafa kwa Habib Umar bin Hafidh hafidhahullah. Basi tukikutana kwenye munasabati, mara nyingine anakuja huku tuliko sisi, au tunakutana msikitini, au mimi nakwenda kule, basi tukionana tunasalimiana vizuri sana. Ananiambia mara nyingi, muombee dua mamangu asilimu. Mfahamu, mama yake alikuwa si Muislamu. Basi akiniambia neno kama hili huwa ninaumia kabisa ndani ya nafsi yangu. Kasema angalia, sisi tumezaliwa alhamdulillah, tunafungua macho, baba Muislamu, mama Muislamu, babu bibi babu, najua alhamdulillah. Huyu mama yake si Muislamu, roho yake haina raha. Kila tukionana naambia muombee dua mamangu asilimu. Na hapa tunasema tuko ndani ya vinywa hivi tumefunga, Mwenyezi Mungu ajalie awe amesilimu huyu mamake, na kama hajasilimu Mwenyezi Mungu amuongoe, yeye ndo anajua nafsi zetu. Mwenyezi Mungu amuongoe na kila mja ambaye Mwenyezi Mungu anajua sisi. Maana Mtume sana anasema ahibba linasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu ambao wamependelea nafsi yako. Liko kubwa wewe kumpendelea mtu, nafsi yako unaipendelea wewe, si unataka iokoke na moto, ndio balaa kubwa hilo. Basi umpendelee kila mtu aokoke na moto. Lakini kuna mijitu mibaya sana inatakiwa iombe moto, iombe dua ibaki vile vile mpaka akakutane na adhabu ya Mungu. Kama Mayahudi hao. Mayahudi waone dua wanazoomba watu, anasema ya Rabbi, hawa hivi hivyo wabakishe mpaka waje kukutana na adhabu yako, kwa sababu hawa wamepishana na Mungu, wacha kuangeshana na binadamu hapa duniani. Wamesumbuana na Mungu kumletea kila aina ya kejeli hawa Mayahudi. Potelea mbali kwenye mitandao wanasikia na wasikie, potelea mbali. Siku hizi watu wamekuwa wanaogopa vyombo kuliko kumwogopa Mungu. Wallahi kuna mtu Arabuni, simtaji mtu, simu zimefungwa, akizungumza na wasiwasi. Hizi simu haziaminiki siku hizi. Ndio ile alisema kuna watu wanaogopa watu ashadda khashya, hata Mungu hawamogopi hivyo. Wengi wana wasiwasi ni mpaka hizi simu zinakutia wako, wanasema hizi wanatuona, wanatusikia. Wewe hujui kama Mungu anakuona popote, mbona unafanya maasi? Hujui kama Mungu anakuona wewe? Wachina mbali kwamba kaweka walinzi kokote, wewe huna utakalofanya, analijua Mwenyezi Mungu. Kaweka tu walinzi kama malaika, lakini Mungu anakujua kila kitu. Wewe humogopi ufanye maasi? Mbona unaogopa hata kusema? Sema hizi simu siku hizi haziaminiki, mara zinanasa, mara zinachukua watu bwana, watengeneze vitu bwana, hatari sana. Mtu huyo mtie kwenye kipimo chako, huyo anamwogopa Mungu, anaogopa hawa watu watengeneze vyombo hivi. Nasallallahu alaihi wasallam. Ibtilai iko nyingi, Mwenyezi Mungu anamuonja mja wake. Anaweza kuonja mtu kwa jambo ndogo, alafu akaja akaanguka akafeli, akaharibikiwa na dunia yake na akhera yake. Na yeye anajihesabu kwamba ni Muislamu. Hatari sana. Basi ala kulli hal, Abu Huraira akamshukuru, akaja kumwambia Mtume sallam, mwambia qad istajaba Allahu da'wataka, Mwenyezi Mungu amejibu dua yako uliyoomba. Wa hada umma Abi Huraira, amemuongoa mama yake Abi Huraira, alhamdulillah, akawa ni Muislamu. Qala fi silahi ismuha Umayya bintu Sufaihi, mama yake Abi Huraira anaitwa Umayya, mwisho kuna te marbuta, Umayyatun bintu Sufaihi kwa sadi, bidhammi sadi almuhmala, dhamma iko kwenye swadi isiyokuwa na nukta, wa fathi alfa'i na fe na fataha, wa sukuni tahtiya na ye ile nukta mbili na sakna, Sufaih akhiruhu haun, mwisho wake kuna he muhmala isiyokuwa na nukta. Hadha huwa sahihu, hii ndio kauli kwa sahihi, almashhur tena mashhur. Wa qila ismuha Maimuna, wengine nasema hapana, huyu jina yake anaitwa Maimuna bwana, sio Umayya, ni Maimuna. Intaha. Annaha thumma qala ash-shaykh, amesema Sheikh, hajamtaja Sheikh gani rahimahullah, anasema yaqrubu, inakurubia mpaka mwisho. Sheikh labda Imam Nawawi, Sheikh Imam Nawawi aliposema yaqrubu min hadha ma rawaina, Imam Nawawi ndio aliyosema ndani ya Al-Adhkari. Sasa huyu mwenye sheria ndio anasema Qala Sheikh Imam Nawawi anaitwa Sheikh al-Madhhabi. Wakitajwa Sheikhani katika hadithi anakusudiwa Imam Bukhari na Imam Muslim rahmatullah alayhima. Na katika fiqh ya Shafi'i wakitajwa Sheikhani anakusudiwa Imam Rafi'i na Imam Nawawi rahmatullah alayhima. Kwa hivyo hapo kamwita kwa jina la Sheikh al-Madhhab. Qala Sheikh, wamesema Sheikh Imam Nawawi rahmatullah alayhi, wa yaqrubu ila akhiri, pa mwisho wake kwamba anna hadha al-lafdha, kwamba lafdhi hii ay umma Abi Huraira aliyoitumia Abu Huraira huyu kusema ud'u Allah umma Abi Huraira, lam yakun kuniyatan laha, huyu mama huyu haikuwa kunia yake, haikuitwa Ummu Abi Huraira, haikuwa hivyo. Fa innama, hakika si lingine, ata bihi Abu Huraira, ameleta hivyo Abi Huraira radhiallahu anhu taqriban lilmuradi, kukurubisha tu makusudio yake aliyotaka. Wala'allahu sallallahu alayhi wa sallama, na huenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kana la yaarifu isma ummihi, alikuwa hajui jina la mama yake Abi Huraira, ndio maana akamwambia ud'u llaha umma Abi Huraira. Tupo fa ata bidhalika lidhalika, akaleta kutumia kunia hivyo kwa hilo ili atambue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, anasema babun fi masaila tatafarra'u ala salami, mlango huu katika jumla ya masala yatatoka matandu ndani yake, yani matawi juu ya masala ya kutoa salamu. Tutakuja kuondokea kesho inshallah taala. Leo jioni tunataraji kuwa na mgeni wetu Alhabib Al-Allama As-Sayyid Ahmad Badawi ibn Al-Habib Ahmad Badawi ibn Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal Al-Layli hafidhahu Allah wa raahu wa amtaahu. Tutakuwa naye jioni inshallah taala, leo na kesho. Hali yake haimruhusu kuja kwenye darasa la mchana ili na alasiri, kwa hivyo tutampata jioni inshallah taala, leo na kesho, siku mbili. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.